Poshi tena poshi poshi kabisa. Tayari tunakuingilia kwa Meru Conscious Production, anakuletea Kenyan Action.
Alright, basi ni design moja tena iliyo kabambe zaidi. Tunakuja kulianza picha letu The Innocent Revenge. Design kama hiyo. Utakuja kumpata jamaa fulani, jamaa ndo huyu mwenyewe aliye steering kwa jina la Mzuqah, anaongea kwa simu design kama hiyo. Jamaa ana furaha ukiangalia, yani kumcheki design, yani huyu jamaa ana furaha sana. Kumbe alikuwa anampigia beshte yake au akamwambia wakuje wapatane base fulani. Kuna mzigo anao wakuja wacheze dili, hii ni mahela mwanangu. Aha, anamwambia kuja faster faster. Kumbe washikaji nao bwana wakichora dili wanafanya faster, jamaa akafika. Semaje mshikaji Kimangoto, semaje vipi na uwaje? Ah, mimi nipo tu mwanangu, ila mambo mazuri ukiona nimekuitaita na begi hapa, yani mambo ni mazuri, mambo mazuri mwanangu. Jamani anajua hapa sasa mambo barida, yani hapa begi ikiwa hapa sasa, sababu lazima begi ikuwe inacheza dili hapa. Jamaa anamuuliza vipi unanitaita, kwani leo najua tutakunywa pombe mwanangu au vipi? Utachafua chafua miela. Jamaa anamwambia usije ukahofu, kila kitu fresh ukiona nimekuita mwanangu. Alafu punde jamaa akapigiwa simu. Jamaa akapokea. Oya, hiyo begi ambayo uko nayo pale, hizo hela nazihitaji. Ah, hela gani? Kumbe kuna mshikaji fulani, mwizi fulani, mkora fulani ambaye amejua jamaa ako na hela basi. Wow.
Ah, jamaa akashtuka design, nani huyu kajua eti nina hela pale?
Hakuna mtu mwingine ambaye ameambia ana hela. Imekuwaje? Wamejuaje? Ama nani huyu kanishtua shtua hapa? Hakuna mtu, yani mimi nimekuwa hiyo pesa mimi na madili, mimi nimecheza kivyangu, ila mwanangu mtu ananipigia hapa ananiambia eti anataka dili. So akachoresha beshte yake. Kwa hiyo alichoresha beshte yake akamwambia basi unafanya hivi, nakupa hizi hela, chukua begi, uenda base fulani, tutapatana. Kumbe angalia pale juu, kumbe wale wakora wapo juu kwa kijiwe, cheki vile anawaona. Wamesikia kila kitu. Ile njia jamaa ameelezewa atumie ndo wao washenzi wamejua. Makosa yesha. Jamaa ndo ule kaenda design kama hiyo. Kumbe washikaji walishuka design kama hiyo wakachukua bidhaa. Cheki nani, jamaa akachukua kijiti sasa. Wow. Sasa ni wajiseti sababu wanajua jamaa atapita mida kama hii, besi kama hii basi. Wow. Hamna kitu ambayo ushtua mwanangu kama kujua unacheza dili na miela unachukua. Hiyo kitu inakuwa fresh sana.
Jamaa akipita tu ndo huyo. Ikuja tu nyonga nyonga design kama ndo huyo. Basi.
Jamaa kumbe haelewi kuna mambo hapo. Jamaa kwenda kupita hapo, jamaa akatokea mbele mwingine hapo kijiti.
Oya. Nini? Sisi tunataka hiyo begi ama kichwa yako? Wewe unataka chagua moja pale.
Jamaa vipi? Jamaa naye ni mwoga. Jamaa ni mwoga, yani mwoga ile ya kusaliwa mwanangu. Jamaa akajua akadaka yule akadaka begi. Jamaa naye ni mwoga. Mister, nini? Chukueni begi, mimi sitaki nini. Jamaa akaambiwa wewe mzuri, hata hakuna haja ya kukupiga hata nini ama kukuumiza. Jamaa alafu akaongea before aende kwa huyu jamaa tukimwachilia akienda huyu atakuja kutuuza baadaye. Ni ili tuue mjamaa.
Oya oya,
Jamaa alikuwa ashaenda kidogo, anataka kuepa mdogo.
Oya, jamaa tulia tulia.
Shika hili begi lako. Jamaa akanyamaza. Kumbe si eti anapewa begi, jamaa anataka kuuawa sasa. Makosa sasa. Wa, si nimewapea begi, mmenitisha begi, mimi nimewapea begi, sasa shida gani? Si mniachilie mwanangu, vipi kwani? Jamaa wasikia hao, yani washenzi hao, yani hata hawaelewi hiyo lugha, hata hawaelewi. Ndo wao wakamleta place kama hizi sasa. Shenzi hao, yani hata hawaelewi.
Kumbe si eti wanaleta jamaa kwa mambo mazuri, walimfunga kwa kijiti kimti bale. Cheki mwanangu vile alifanyiwa mangumi, akasindiliwa mangumi yani ya kidume mwanangu. Jamaa huyu jamaa yani alibangaizwa akabangaizwa bwana yani. Jamani cheki mateke mwanangu. Jamaa aliekelewa mpaka akasirai sasa.
Wow. Kumbe jamaa kwenda kuchomoka akakumbuka huyu jamaa lazima akuwe na simu. Jamaa akachukua simu. Anampola, hataki hata kumwachia hata nunge huyu. Jamaa akachukua simu design kama hiyo. Bas, jamaa akamwacha akiwa hali mahututi. Oye jamaa wetu. Kisha yule jamaa akampigia simu yule mzuqah akamwambia, Shachukua jamaa wako kujia msoga wake pale ile besi na begi ninalo. Jamaa guy, jamaa akajitia machungu, wakafanya one very big mistake. Ala, wakafanya nini? Walifanya one very big mistake. Kumbe wajamaa walikuja sasa waangalia kwa begi ni mzigo gani ulio pale ndani, wanaisanitize kwanza. Kufungua kumbe era pesa sipo pale ndani. Ah, wajamaa wakajua hapa, hata tunanunua dege pale. Bas kumbe sasa yule mzuka ametokwa na wazimu, anakuja kama kiberiti mwanangu, anatoa makofia nini, yani manguo, yani anajisikia yani yupo joto, yani jamaa joto kazua kabisa hivi. Jamaa akatembea, kumbe kufika pale fulani ndo akaona jamaa wake kwa umbali amehang pale. Hololo yaye, hamna kitu ambacho ni mbaya kama kumpata jamaa ambayo mlikuwa naye mnacheza madili, mambo yake ni kwisha maneno. Au washenzi, yani mwanangu kachukua begi kaniumiza na wakaenda. Hololo yaye, jamaa wetu nani kakuzingua zingua hivi mwanangu? Ah, jamaa kumguza jamaa akaiaga dunia. Ah, kumbe jamaa ashakuwa mbaridi tayari. Ah, jamaa aliumwa. Yani kama sasa, yani kama kuna kitu mtazamaji, yani kama kuna kitu mbaya ama ngumu, ni beshte ambaye mlikuwa mnachora mafomu naye kukuacha, na sio kukuacha eti anaenda safari, anakuacha yani kifo. Sasa jamaa aliumwa. Sasa nitaenda kunywa pombe na nani? Tutaenda kucheza mademu na nani? Brother umeenda. Ila akamwambia I'll come for you. Hebu niangalie hizi maniga ziko wapi. Kumbe jamaa vile alichomoka hivi, nao mandume ndo wao wanamaliza kugawa mahela. Eh, oya, unataka pia wewe tukumalizie kama beshte wako tukutume hela mwanangu. Ah, niga, yani mnaumiza best yangu nami basi nawamaliza. Jamaa akaingia design kama hiyo, wakamruka.
Jamaa akaepa hizo mangumi zao kisha akajiku.
Ah, jamaa akawekwa chini. Kumbe jamaa kuamka ekelewa, jamaa atakuja kumbe jamaa akawaanza sasa. Jamaa cheki backflip design kama yakamuumiza jamaa, ekelewa teke naye chini pale. Jamaa ekali wala jamaa ni mkali pia kwa mangumi, cheki design jamaa akamweka chini. Kumbe jamaa alitumia design huyu kuonga mwenzako design kama gani, cheki hiyo design unagonga mwenzako bwana nini. Jamaa akawekwa chini kisha kanyangwa design kama kumbe ule jamaa naye nyuma anaingia design kama wow.
Aliekelewa design kama hiyo.
Jamaa akaamka tena machungu, jamaa akablock teke wa jamaa akaepa hiyo sweep yake ya mkono basi, kisha spinal cord jamaa akawekwa chini, cheki teke sasa jamaa vile ana mawashi geli flying pap jamaa, kisha tena ingine fu ya uso boom, ingine jamaa akawekwa chini, kisha jamaa akamuinua kwa machungu, ngumi ya machungu boom, jamaa akawekwa chini wa kisha angalia tisama the jump up mawashi geli, jamaa akamaliziwa design kama gani, jamaa akaekelewa kuanguka.
Yaani mtazamaji, kipindi chetu cha Lala Salama, ila hamna kitu ambacho huwa ngumu tena na machungu kama kumpoteza rafiki yako. Unaweza kuwa na mali, ukuwa na pesa, ukuwa na kila kitu, ila kuwa rafiki yako ambaye mlikuwa mnacheza mafomu naye ndo huyo kaiaga dunia. Iliuma jamaa wetu sana, ila kuna cha kufanya. Jamaa alimfungua, akamfungulia ile kamba alikuwa amefungwa nayo mkono tena, akamuinua kumpeleka majumbani kwenda kumzika sasa. Basi jamaa wetu akienda hivyo, nalo picha letu The Innocent Revenge kwisha maneno.